Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema Rais wa Tanzania Samia Hassan ametoa mgao wa bilioni 495 ambazo zitakwenda kutumika kwenye kupunguza vifo vya mama pamoja na mtoto. Mollel ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na vyombo vya habari mkoani Arusha, ambapo amesema pamoja na mambo mengine fedha hizo ambazo zimetolewa zitaenda kuondoa vifo vinavyotokana na Uviko 19.
Ya Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan alizindua mkakati wa maendeleo na kupambana na uviko wenye thamani ya trilioni 1.3. Na mmeona kwa namna ya pekee kabisa kama ambavyo ni tofauti, imekuwa kwa namna ya tofauti sana. Kwa wakati mwingi kwa muda mrefu fedha nyingi zimekuwa zikipatikana, lakini unajaribu kuziangalia zilivyoelekezwa. Ukiangalia namna fedha hizi zilivyoelekezwa, zimeelekezwa kwa 100% kwenye mambo yanayokwenda kugusa maisha ya wananchi wanyonge moja kwa moja. Lakini tu sio kugusa maisha, kugusa vile vitu ambavyo vinakwenda kuongeza mzunguko wa uchumi wa nchi yetu, kwenda kusaidia nchi yetu. Kwanza kwa sababu ukishakuwa salama kwenye afya, ukishakuwa vizuri kwenye upande wa elimu, ukishakuwa na maji, ukishakuwa na nini, na mambo mengine yote yanakuwa salama, na hata uchumi wa nchi unakwenda kukua. Sasa kwa upande wetu Wizara ya Afya, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa mgao wa bilioni 495. Bilioni 495. Katika hizo bilioni 495, Rais wetu ameelekeza fedha hizo ziende kuingia kwenye yale maeneo ambayo yanakwenda kuhakikisha tunakwenda kupunguza vifo vya kina mama na watoto, tunakwenda kupunguza vifo vinavyotokana na ajali na matatizo mengine, lakini tunaenda kuondoa kabisa vifo vinavyotokana na uviko. Na ukiangalia kwenye eneo la wagonjwa wa dharura pamoja na wagonjwa walio katika hali mbaya, critical care, imeelekezwa zaidi ya bilioni 280. Sasa tukisema huduma za dharura, utaona kwenye hospitali zetu zote, kuanzia hospitali za taifa zile nne, kuanzia hospitali zetu za kanda zote, lakini kushuka mpaka chini hospitali zote za mikoa na hospitali 83 za wilaya, tunakwenda kujenga zile idara za dharura, emergency care unit, zile idara za dharura na ICU. Kwa sababu ukiangalia zamani, ukirudi huko nyuma Muhimbili, kabla hawajaboresha huduma za dharura, kulikuwa na kelele nyingi sana, lakini kulikuwa na vifo nyingi sana. Lakini baada ya kuboresha huduma za dharura tunaondoa vifo. Ukiboresha tu huduma za dharura umepunguza vifo kwa 20% mpaka 40. Maana yake hapa Mount Meru ukifika pale tunaenda kujenga jengo la kisasa kabisa zuri la kupokea huduma zote za dharura. Maana yake mgonjwa akipokelewa vizuri pale mwanzo kwenye huduma za dharura, akapata madaktari wazuri expertise, akatibiwa na vifaa vizuri ambavyo vya kisasa zaidi, akatibiwa vizuri pale, akaangaliwa, ukishampeleka udini usalama wake ni mkubwa sana. Hicho ndicho rais wetu anachokifanya. Na msisahau wakati anafanya haya, mjue anashusha ndege tano, si ndio? Ndege tano Boeing, kitu gani na ya mizigo. Ya mizigo maana yake ni nini? Wewe mwandishi wa habari unatakiwa uanze kujipanga kulima vizuri, kufanya biashara, kujipanga kuwa na mayai ya kisasa. Unakwenda pale Kia Mdude, unashuka pale wa rais wetu Mama Samia mndege, alafu mzigo wako unaelekea Ulaya. Hiyo ndio nchi tunayoitaka. Hiyo ndio nchi rais wetu anayoitaka. Huo ndio uchumi unaoenda kutengenezwa. Usitizame tu fedha hizi. Watu wengine wananiuliza, sasa mbona pesa hizi ni za corona zimeenda kwenye maji? Ninataka kuambia kila shilingi moja Shilingi moja unayoingiza kwenye maji unapunguza shilingi 10,000 upande wa Wizara ya Afya. Maana yake ni nini? Ukiingiza shilingi moja upande wa maji, sisi unatupunguzia shilingi 10,000 ambayo tungetumia kutibu wagonjwa. Maana yake ni nini? Bajeti ya Wizara ya Afya itakuwa ndogo. Mfuko wetu wa bima unalemewa kulipia wagonjwa. Maana yake ukipeleka fedha kwenye maji, shilingi moja kwenye maji, unapunguzia mzigo wa shilingi 10,000 bima yetu ya afya. Maana yake usalama wa mfuko wetu. Kwa hiyo tukiona hela inaelekea kwenye maji, tunaanza kuona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameenda kutuwekea usalama wa mfuko wetu wa bima ya afya kwa kupitia Wizara ya Maji. Ukiboresha lishe, lakini ukiboresha ukisema unakwenda kwenye elimu, wakati mwingine magonjwa mengine ni kwa sababu ya uelewa. Ukiboresha elimu na watu wakaongeza elimu na watu wengi wakaelimika, hata magonjwa yanafanya nini? Hata uwezo wa kuelewa na kukubaliana magonjwa yanashuka. Lakini niwaombe kitu kimoja, twendeni na mweke hiyo slogan vizuri, twendeni tukachanje ili tuweze kuanza kuishi maisha yetu ya kawaida. Kauli mbiu chanja, mimi nitachanja ili nirudi kuishi maisha yangu ya kawaida na rafiki zangu. Wenzetu wameshachanja 70%, mmewaona wameanza kuishi maisha yao ya kawaida na ndugu zao na rafiki zao, kwenye vikao wanakaa kwa uhuru wao wa kutosha.